Akiwemo Nabii Muhammad yumo, na Nabii Muhammad ni nani?
Muislamu.
Muislamu. Kama Yesu hakuja kuwapinga manabii, na maana amemkubali nani?
Muhammad.
Sasa akasema ya kuwa Yesu, nataka mnisikize vizuri, sio Yesu tunakupenda Yesu tunakupenda Yesu tunakupenda Yesu tunakupenda. Watu wanacheza kweli kweli, wanasikia raha. Yesu hakucheza. Hii ni balaa, wala matatizo, balaa kubwa, janga hili limeingia, afadhali corona. Sasa nataka mnielewe. Yesu amesema mimi nimekuja kuitilia mkazo Taurati. Swali linakuja, mwalimu wangu kwa meza, swali linakuja, ikiwa Yesu amekuja kuitilia mkazo Taurati, je, kama Yesu amekuja kuisapoti Taurati na kuitilia mkazo, Taurati ilisema nini? Twende katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati, Kumbukumbu la Taurati 16:14.
16:14 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati.
Na tunajua Taurati ilipewa nani? Musa. Musa ni Muislamu. Sasa kama Musa si Muislamu, sikizeni Taurati yake inasema nini? Vitu ndio hivyo, sio kuimba na kucheza.
Nawe
Sikiza, Musa anaambiwa na Mungu, nawe
utafurahi katika idi yako.
Utafurahi katika idi yako. Haikutaja Christmas. Jana tuliangalia tukaona Christmas kumbe sio tarehe 25 ile mnaba tarehe 25
ilikuwa Christmas.
Haikuwa hivyo.
Kumbe ni jambazi anatolewa jela.
Kumbe ni mambo tofauti kabisa. Na huku mnaambia si Christmas, ni Christmas.
Christmas
Kuna Christmas na kuna Christmas.
Ndio maana mwalimu, unajua katika dunia ukweli ni kwamba lazima usemwe. Wasabato wote duniani wa SDA hawasherehekei Christmas.
Hawasherehekei.
SDA hawasherehekei dunia mzima.
Kama tunaongea uongo, sisi ni wanafiki. Njooni hapa. Mje mtuambie nyinyi ni wanafiki. Tuko hapa. Aje msabato mmoja hapa kiwanjani atuambie nyinyi mmedanganya. Hakuna msabato unasherehekea.
Na kama anasherehekea ameasi
Na hawa watu Mungu wao ni Yesu. Sasa andiko lina Musa ni Muislamu, anasema kwa Mungu, anamwambia Mungu aliyomletea wahi Mtume Muhammad ambaye mpaka leo sisi tunasherehekea hivi.
sallallahu alaihi wasallam,
Mungu huyo huyo alikuja, yaani Mungu huyo huyo wakati wa Nabii Musa alimteremshia sheria ya kusherehekea sikukuu ya Idi. Tuko pamoja? Sasa ikiwa kama Musa alisherehekea sikukuu ya Idi, ndio maana Mwenyezi Mungu katika sura ya 42:13 akamwambia Muhammad, tumekupa sheria ya dini ile ile.
Sheria zile zile tu.
Sheria zile zile. Musa alisherehekea Torati, alisherehekea Idi wakati wake Muhammad hajakuja, na Muhammad akaja akasherehekea Idi. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kitabu gani?
Biblia.
Biblia. Mbona hamtaki kusema kweli jamani? Simwambie watu kweli. Kama sadaka zimekatika, wacheni, nendeni mkafanye kazi mjini. Hata kubeba magunia ni kazi jamani. Lakini lazima sheria ya Mungu isimame. Mbona mnataka kusuta haki? Musa mwenyewe alisherehekea sikukuu ya Idi. Sasa kwa sababu Yesu ni Muislamu, ndio naye anakuja na sapoti Musa, anasema mimi sikuja kuitangua Torati wala manabii. Mimi nimekuja kutimiliza, yaani kutia mkazo. Kwa maana yote moja hata nukta moja Torati haitaondoka hata yote yatimie. Unaona kazi? Alafu haitoshi, Daudi naye akaja. Daudi huyo huyo Musa, msikizeni Musa anasema nini? Twende katika kitabu cha 34:8 Kutoka.
Kitabu ni cha Kutoka baba 34:8.
Alafu leo hapa hao Waislamu wanaswali vipi kwa mujibu wa Biblia? Na Biblia imefundisha namna ya kuswali ni vipi?
Inasema Kutoka 34:8.
Ndio.
Musa baba. Yetumana Musati baba.
Kuna tunataka kipande cha Musati. Kipande. Yaani hapa leo kutafanyika mambo hapa leo. Hapa
Hapa lazima kufanyike jambo kidogo.
Lazima jambo.
Tunataka si kipande kikubwa, kipande kidogo tu ambacho chaweza kusimama kama watu 13, kipande cha busati kwa.
Fanya haraka kijana. Muda naona kwenda.
Wacheni niwaambie ibada ambayo kwamba inafanyika kule. Unajua mwalimu, kuna kitu kimoja nisiposema leo siku nikifa, manake mimi sijui, Si ajabu kesho mnaniingiza kaburini.
Lazima.
Ama haiwezekani?
Inawezekana. Kwa nini?
Inawezekana. Sasa mimi nisiposema ati leo nimenyamaza tu, Mwenyezi Mungu atakuja ataniuliza. Kwa sababu gani?
Kwa nini hukusema?
Hii ibada kwanza, leo ngojeni. Hii kwanza, hii ibada. Mwalimu, tushajua kwamba manabii ni Waislamu.
Baba,
Ibada yao walifanya vipi?
Tunangoja.
Unaona siku kama hii ya leo, hii siku ya leo, Musa, Yesu, Muhammad walikuwa wakienda kufanya ibada, wanaifanya wapi na wao walivaa mavazi gani? Hapa leo mpaka tuweke wazi. Mwalimu, huyu huyu Yesu tunaanza naye 3:11 Luka kwanza.
Baba, Alafu hapo tunakusali tunakuja.
Tutakuja.
3.
Niko karibu na kuswali. Kabla ya kuswali haya mavazi haya kwanza tunaanza nayo. Ndio tuende tukaswali sasa.
Na tumeanguka sote.
Alafu na busati laje.
Na busati yaja.
Yanakuja.
Tunakuja.
Nyinyi wacheni niwaambieni kitu kimoja ndugu zangu Waislamu. Hakuna sababu ya wewe kuacha Uislamu. Wewe uko kwenye haki. Nataka niulize swali. Hizi aya zote zinatoka kwa kitabu gani? Si ni Biblia? Si Biblia ndio wanatoa hapa. Wao hawataki kuzungumza hizi aya zinazozungumzia Uislamu kwa sababu wanajua tukizungumza hizi hakubaki mtu hata mmoja.
Wote msikitini.
Sadaka tutakosa fungu la 10. Fungu la 10 halitapatikana.
Wote wako msikitini.
Utakuja ulizwa chumvi, utakuja ulizwa sabuni ya kuoga itakuwa hakuna, itakuwaje? Sisemi.
Wote mbali.
Ndio shida hii. Lakini sisi leo tumekuja kukata kibarua cha mtu. Mwalimu, tutangazeni dini, tuachaneni na mambo ya tamaa. Sisi tunazungumza kweli, na kama mimi naongea uongo, mtu mmoja aje hapa niambie wewe ni muongo. Niambieni ni shehe gani ambaye sasa ana mabilioni ya pesa kupitia kazi ya kuhubiri?
Subutu.
Kwa sababu sisi tunatangaza dini ya Mungu fi sabilillah. Lakini leo kama mimi nitakuwa pasta leo, miezi mitatu mtaniona niko na Prado. Ukweli uongo?
Kweli.
Nina Prado, naishi kwa nyumba. Yaani mtu amekaa kule amechora koo namna hii, anatikisa mguu namna hii, anageuka kwa kiti fya, anaenda huku fya, anaenda huku.
Raha duniani.
Raha duniani. Chakula chake ni wale kuku taira. Mnajua kuku taira?
Akichinja mwenyewe
Ni wale kuku ambao hawana stamina, hata ukipika pia mifupa nayo ukiichoma pia nayo inavunjika. Yaani kuku wenyewe ni walegevu kweli, mchinja huyu naye mwingine ajisongesha. Yeye hapo kukuchika. Hao ni kuku taira. Na ukiwala nao unakuwa taira taira hivyo hivyo, kwa sababu unakuwa mgonjwa. Wanapewa madawa kweli kweli wale, nao ukiwala unakuwa taira taira hivyo hivyo.
Unakuwa mtihani mtihani
Si uongo, si maneno yangu, ni maneno ya madaktari Wanaeleza kwamba wale kuku taira ni wabaya.
kabisa. Alafu cha ajabu mwalimu, juzi walikuwa wanasema wale wenye kuwafuga wanasema wao hawawali hao kuku.
Naam. Hicho ndicho cha kushangaza. Ni sawasawa na wenye kuuza miraa na migokaa. Wao wenyewe hawali. Alafu ukienda kule kwenye soko la miraa unampata mtu amevaa vesti makwapa yote kwa wazi, anachukua ile miti ya miraa anaiweka hapa Makwapani.
Makwapani. Jasho linamtoka
Alafu wewe nawe bila kufikiria unakuja unachukua na bila kuosha unakula majasho ya mtu.
kabisa.
Kwani ngoja nadanganya mimi?
Kweli mwalimu, haya yanafanyika
Ngoja. Kama mimi naongea uongo, funga safari uende Kongowea. Kongowea pale sokoni Mombasa pale. Alafu teremka ingia kwenye nenda kwa upande wa miraa. Ukiona mtu mmoja, yaani ukizunguka kwenye ile soko, ukikosa kuona mtu ameweka miraa hapa, cheo nionyeshe ni mwongo.
hata kule kule kwao mwalimu, kule Maua Meru.
Hata kule kwao.
Jasho linamtoka alafu midude iko kwapani.
Sasa leo mimi nataka niongee ukweli.
Mwalimu, hatujasoma 3:11.
3:11.
Inasema hivi. 11 inasema akajibu akawaambia,
Nataka mnisikize vizuri, hii ni Biblia 3:11 Luka. Yesu ambaye ni ndugu yetu Muislamu anasema.
Ampe asiye na kuwa nayo.
Ampe asiyekuwa na kanzu. Kwa hivyo wewe kama huna kanzu inatakikana ufanye nini?
Upate kanzu.
Upate kanzu. Hivi nataka niwaulize, ni Mkristo gani anayevaa kanzu? Ndio maana mimi nikasema wanaomfuata Yesu ni sisi Waislamu. Tumevaa kanzu, tunampenda Yesu. Yesu ni brother. Yes.
Kabisa.
Kabisa. Haitoshi. 5:40 Mathayo.
Mathayo 5:40.
5:40.
Kitabu ni cha Mathayo baba.
5:40.
Nishafika baba, nishafika. Inasema hivi 5:40 inasema hivi.
Kaeni kwa nyuma huko.
40 40 inasema na mtu atakaye kushtaki
Kaeni kwa nyuma huko.
Na mtu atakaye kushtaki,
na kuitwaa kanzu yako.
Yesu anasema mtu akiitwaa kanzu yako akikunyang'anya,
Mpe na joho.
Akiichukua kanzu yako
akiichukua kanzu yako
Mpe na joho.
mwachie pamoja na joho.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Kumbe tena mimi nikitajwa joho nakumbuka ile siku yangu ile ya kuoa nilijipiga joho kubwa. Kana tembea na yaani joho, achana nalo.
Kabisa.
Joho ni nguo ya kifahari. Yesu anakwambia mtu akikunyang'anya kanzu unampatia pia joho.
Hao wa pili.
Nataka leo mniambie ni kitabu gani kimetaja joho? Si Biblia?
Biblia kabisa.
Nataka leo kama mimi naongea uongo niko kiwanjani, muje hapa, wacheni kudanganya watu. Muje hapa mtuambie Mkristo ambaye amevaa kanzu na joho wakati Biblia inasema uvae. Sasa kati ya sisi na nyinyi wanampinga Yesu ni nani? Yesu amesema wacha kanzu mpaka joho. Dunga joho na kilemba.
Kabisa.
Haya ni maneno ya Yesu. Lakini haya hayasemwi. Yakisemwa tutashinda njaa nyumbani, hatushibi.
Tutapunguza sadaka baba.
Maisha yatakuwa magumu. Wacha sisi tunyamaze.
Hali itakuwa mbaya ndugu yangu.
Lakini na wewe Mungu anakungoja, wewe ficha haki.
Kibiriti.
Shauri yako. Mwalimu, haitoshi. Siku kama hii ya leo sasa. Jumapili. Badala mtu avae kanzu na joho aende msikitini, amekupigia kwanza, ampiga socks. Buti.
Hivyo hivyo.
Bukta.
Na tai.
Suruali ya juu.
Na tai.
Vesti.
Koti.
Shati. Tai. Koti. Kofia. Joto lote hili.
Hatari kwa usalama.
Hivyo vitu vyote amevaa, akakupigia na miwani na kibegi chake na viatu vyake vya juu juu.
Briefcase.
Anakwenda Jumapili.
Hatari kwa usalama.
Kina dada, siongei ama nadanganya mtu. Kama mimi naongea uongo mniambie. Hapa tukuja kubembelezana. Unajua siku zote zungumza ukweli hata kama unauma.
Hivyo hivyo.
Washatoka sasa. Dada amepiga vile viatu vya kizamani, hawa watoto wadogo hawavijui hao. Hivi si wanavita faruchi kama sijakosea, sio? Vile viatu ambavyo hapo kwenye kisigino sijui kuna kama mwiba
ama raizoni.
Kuna kimwiba fulani akivaa vinainuka namna hii. Yeye mwenyewe mabega huku yamekunjika, alafu akimaliza mwalimu nguo imefika hapa skati.
na baba Kabisa baba.
Alafu tena mbali na kwamba ni fupi kwa upande huu kwa imekata.
iko Palipokatwa sikati.
wanaita mini Yaani mini maana yake ni kitu kifupi. Si angalia, angalia cut palipokatwa. Ndio ukweli. Wanavaa hiyo. Akimaliza amevaa na kitopu cha juu cha kufinya na kibegi chake hapa, alafu nywele ndio furushi ile. Ameenda kuchukua nini? Amechukua makonge ameweka. Ndugu zanguni, hebu tusikize Biblia. Biblia imefundisha mambo hayo au haya ni mambo yenu? Mwalimu, Timotheo wa kwanza 2:8. Alafu haitoshi, wakitoka hapo kina mama sasa ndio wanafundisha kanisani. Kama mimi naongea uongo mniambie. Wanawake hawafundishi kanisani?
Wanafundisha baba.
Wanafundisha. Sasa sikizeni Biblia. Biblia inasema wasifundishe. Mwalimu soma hiyo Timotheo wa kwanza 2:8.
Kitabu cha Timotheo. Timotheo wa kwanza 2:8.
2:8 Timotheo wa kwanza.
Timotheo 2:8 nasema baba.
Ndio.
Nishafika inasema basi.
Sikizeni maandiko. Maandiko yanasema
basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Nataka wanaume, sio
Bwana kabisa.
Mwanaume ndio kichwa. Wewe kama ni rijali, ati nyumbani kwako unaongozwa na bibi yako. Unaambiwa, chukua zingine za maji. Inshallah. Sio nane. Yes. Una mwanaume mzima unachukua vitu. Yes, nane. Mwanaisha yes nane. Kweli wewe ni weke nini? Ukiwa namna hiyo utaweza kuongoza nyumba yako? Endelea.
Inasema
Wanaume waswalishe kila mahali. Ina maana kwamba mwanaume ndio aongoze. Endelea.
inasema baba,
Unacheka nini?
anacheka raha tunasema basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono yao iliyotakata pasipo hasira wala majivuno
Wala majadiliano. Endelea.
wala majadiliano. Vivyo hivyo
Sikiza vizuri, Biblia sio Qur'ani, ni Biblia hiyo hiyo mnayosoma kanisani, inasema vivyo hivyo.
wanawake
Wanawake, jamani, sio waume, wanawake, Biblia inasema
wanawake ndio wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Mwanamke hajakatazwa kujipamba jamani, jipambe lakini kwa mavazi ya kujisitiri. Endelea.
Na inasema pamoja na adabu nzuri,
Na adabu nzuri. Endelea.
na moyo wa kiasi,
Na moyo wa kiasi. Moyo wa kiasi ni nini? Sio mwanamke mwenye maneno mengi. Kuna wanawake, kuna wanawake wengine maneno mengi haifai. Endelea.
Ni kama meza CD. Inasema si kwa kusuka nywele.
Kwanza Mungu katika Biblia anasema sio kwa kusuka nywele. Nataka kuelewana vizuri. Kuna vitu viwili hapo, kuna kusuka na kusonga. Kusuka na kusonga vitu viwili tofauti. Tuelewaneni vizuri jamani, wanawake. Kusonga ni nywele zako original ambazo umezaliwa nazo, hiyo ni kusonga. Lakini ukisikia neno kusuka, unachukua vitu vingine hivi vijikonge vijirata ya wale wanakuwa China kule wanakufa na vikorona, wale walikuwa na minywele inapigwa makasi, alafu inakusanywa kwenye mapaketi inakuja mnaletwa nyinyi. Nayo inabandika, mwisho wa kwisha baadaye kichwa kinaanza kuleta matatizo.
Mwalimu, alafu unajua ina sheria zile nywele kwa sababu ni za mtu aliyekufa. Sasa wakiweka kichwani anaambiwa chunga isiguse maji.
Ndio hiyo wanaambiwa
Ikigusa maji kwako anatoa harufu ya si ya kawaida.
kabisa.
Ya mtu aliyekufa.
Yaani wallahi thumma wallahi, mama zanguni, kwambia ukweli, sisi hatufichi. Wajua tunapasua kila kitu, alafu sasa kila mmoja akae ajipange mwenyewe.
Achague.
Sisi tunaweka wazi kabisa, hatufichi chochote. Sasa kila mmoja atajipanga. Mwalimu, soma.
Inasema si kwa kusuka nywele.
Hiyo mambo sijui. Mimi nataka nionekane niko vizuri hapa mtaani.
Niko
Mimi nywele ndio kali kuliko wote. Wacha nikachukua kikonge, wajidanganya, Mungu hataki. Bakia na nywele zako. Kama Mungu amekupangia shemeji yako, shemeji yetu atapatikana, atapatikana tu. Wacha kupaparika huku na huku. Kila mtu Mungu amempangia mwenzake. Endelea.
Inasema mwalimu, wala kwa dhahabu na lulu,
Wala kwa dhahabu na lulu, sio wapiga madhahabu, wengine wanatembea mikono ameweka namna hii, ili aonekane amevaa dhahabu mikononi na miguuni. Endelea.
Limbi.
Mambo ya kuudhi sana. Endelea.
Inasema wala kwa nguo za thamani,
Wala kwa nguo za thamani,
bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
bali kwa matendo mema wanaokiri. Endelea.
Ila kusema mwanamke,
Kisha Biblia inasema mwanamke
na ajifunze katika utulivu.
ajifunze katika utulivu. Sio wewe umeingia kanisani unasimama tu ndio kiongozi. Haleluya. Yesu ni Bwana. Mimi niko hapa lazima niwaeleze. Ati nao kina baba wamekaa wanamsikiza. Maandiko yamekataa, inasema wanaume ndio waongoze ibada. Endelea.
Mwanamke na ajifunze kwa utulivu, katika kukaa kwa utulivu, akitii kwa kila namna.
Akitii kwa kila namna.
Inasema Biblia inasema simpi mwanamke ruhusa, simpi mwanamke ruhusa
Simpi, Biblia inasema simpi mwanamke ruhusa. Ruhusa ya kufanya nini?
ya kufundisha.
Ya kufundisha. Kama hapa mimi nilipo, aje mwanamke amekaa wa Kiislamu ati naye anafundisha? Hakuna. Sasa mimi nashangaa huko kwenu, mbona mnafundisha? Wakorintho wa kwanza 14:34, mwalimu.
Pasua barika baba.
14:34 wale kina mama kanisani wanaofundisha watu wanasema,
Inasema
ngoja, mama amepanda pale juu, haleluya, mimi ninampenda Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Kwa hivyo lazima tumsifuni Bwana Yesu.
Amen.
Ni nani anayekataa? Tunakubali kina mama. Haya, tumuimbieni Bwana Yesu nyimbo moja. Haya, tumsifuni Bwana Yesu. Sasa yule mama ako pale juu anaongoza ibada. Hakuna mwanamume mwingine kama Yesu. Nao wanaume pia nao, hakuna mwanamume mwingine kama Yesu.
Hakuna mwanamume.
Kwani wewe si mwanaume?
Na wewe kidume bado unasifia mwenzio.
Unamsifu mwenzio? Hakuna mwanamume mwingine kama Yesu. Kwani wewe si mume?
Pasua barika baba.
Mwalimu, materemka.
Nisome baba. Inasema Wakorintho wa kwanza 14:34 inasema wenye kuandika, wanawake wanawake
Wanawake, sikizeni Biblia inasema wanawake, sio wanaume, wanawake.
wanawake na wanyamaze katika kanisa
Ndio inasemekana wanawake wanyamaze katika kanisa. Hiyo ni Biblia. Leo tunaposoma rika.
kabisa.
Endelea.
Inasema maana hawana ruhusa ya kunena.
Maana hawa wanawake hawana ruhusa ya kunena.
Kimya.
Endelea.
Inasema bali watii
Bali watii
kama vile inenavyo Torati nayo.
Bali watii kama vile inenavyo Torati nayo. Kwa hivyo wanawake kwa mujibu wa maandiko inatakiwa wanyamaze, sio kuongea katika kanisa. Kitu cha mwisho mwalimu, tuswali. Leo washavaa sasa, wameenda kwanza kufundishana. Kama mimi naongea uongo, njooni mniambie. Unaona kanisani kuna benchi ya kwanza imepangwa fyap mpaka kule, benchi ya pili fyap mpaka kule, benchi ya tatu. Alafu mimi siogopi kusema haki. Mimi kanisani niliingia hapa, hebu tuambie nini ukweli. Ndio maana sisi Waislamu unaona msikiti huu, wewe uko Muislamu, njoo uangalie hapa ndani ya msikiti. Msikiti umegawanywa, kina mama wanaingia mlango wa nyuma, waume wanaingia huku. Ni kweli ni uongo?
Kweli kabisa.
Kwa sababu gani? Ni fitna. Hakuna positive na negative, ukazigusanisha kukakosekana mlipuko. Ulisikia wapi? Yaani chukua hata wewe sasa hii, chukua waya za stima gusanisha hivi positive na negative, utasikia short. Ati leo mwanaume ni positive, mwanamke negative, hapo waweke pamoja yaani kusipatikane mlipuko. Ulisikia wapi? Ndio maana hapa msikitini hapa kina mama wanabakia nyuma, wakina baba kule mbele. Maanake leo sisi wanaume tuna ugonjwa. Mnaujua ugonjwa wa wanaume? Yaani mwanaume anaweza kumpenda mwanamke kwa sauti peke yake. Maanake yaweza kuwa anapita hapa amesikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, kumbe ni mwanaisha wa nabii. Anasema mimi leo siendi kule chini naenda kuswali, sichukua huko.
Hiyo alafu mwalimu atakuwa pale mbele,
Anakuwa pale mbele.
anajua yeye ataswalisha.
Sasa mama yuko hapo, ndio Mwenyezi Mungu akakataza. Unajua haina haja tufiche, tunazungumza kweli, yaani tunaweka wazi. Mwanaisha sasa ndio amefunga pale sawa. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Anasoma suratul Fatiha akimaliza Allahu Akbar, Mwanaisha. Wanaume kanyuma hawasujudu, wamekita. Hawaendi rukuu.
Hawezi kurukuu.
Hawarukuu kabisa, wamekita. Kama swala itaharibika, wacha iharibike.
Potelea mbali.
Potelea mbali. Hakusaliki. Ndio Mwenyezi Mungu akasema ni fitna, hakuna mwanamke kuswalisha hakuna mwanamke kuongoza ibada.
Kabisa.
Hiyo ni sharti. Sharti nyingine, mwanamke hawezi akawa kiongozi wa kuswalisha. Nafikiri mnajua kwa sababu gani? Kuna wakati wao pia, haiwezekani.
Kabisa.
Ndio maana akacha kuumbwa akamweka mwanaume. Sasa nyinyi mnaongozwa na mtu hata kama yuko kwa siku zake bado amepanda kwa jukwaa anaongoza. Hapo kuna nini? Situambiane ukweli.
Eti swala.
Swala. Sasa pale church kwenye benchi, angalia kwenye benchi Tom amekaa, kando yake bega kwa bega umekaa kuna Mary, hapa kando kuna Joyce, upande huu kuna Peter, pale mbele kuna Kamogo, hapa kuna Mwangi, hapa kuna Sister Mary mtoto wa miaka 25, hapa kuna Sister Betty pale, alafu kuna ile sasa kiongozi ameingia pap kama Catholic, tufunge macho tuombe.
Subuhi.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike hapa duniani kama huku mbinguni. Unaona? Basi wanaomba pale, wakimaliza tufungue macho tumshukuru Bwana, maana Bwana ndiye anayetubariki. Huku vitu wote, kutafuna kuku, kushiba, majuisi, sijui balaa gani, magari, hayo yote yanatoka kwa Bwana. Amen. Wamefungua, wakifungua, wakimaliza, haya Catholic, nilikuwa huko. Sasa mimi nitakichukua kile kingoma da tida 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 tida. Sasa kuna yule dada kule anaanza, Yesu kapita Samaria, wagonjwa 10 wakamuona, wale soprano wakiwa mbali wakamuita, au ni bass. Mwalimu Yesu tuhurumie.
Wanaswali.
Wanaswali hapo baba, hiyo ni swala. Wakimaliza sasa kuna kile kingoma ta tita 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 tita, sikiza tita tita. Hawa wote waliokaa hapa wamesimama, badala akili yao iwe kule mbele imeshachafuka. Kwa sababu gani? Wamechanganyika. Mambo ya kuchanganyika kama mzokoi wa matumbo hakuna. Mwalimu,
Githeri subuhi.
tumalize andiko la mwisho tuswali. Biblia imekataza mambo kuchanganyikana mahali pa ibada. Zekaria 12:12, tuanze swala.
Inasema
Naomba vijana 13 tuwafundishe swala inayotakiwa ni ipi.
Zakaria 12:12 inasema,
Nataka vijana 13.
na nchi itaomboleza,
Biblia inasema nayo nchi itaomboleza,
na kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao
kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao
na wake zao peke yao,
na wake zao peke yao,
jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao
jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao.
na wake zao peke yao.
Unasikia Biblia inasema wanawake kivyao, wanaume kivyao. Mimi nashangaa mnachanganyika nini? Kitu gani kinafanya nyinyi mpaka mnachanganyika? Nyinyi mko na mambo yenu. Endelea mwalimu.
Inasema na jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao, na jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao, jamaa zote zilizobakia,
Ndio. Endelea. Endelea. Biblia inasema watu wote waliobakia,
kila jamaa peke yake
kila jamaa peke yake. Jamaa inakusudiwa hapo ni wanaume, kila jamaa peke yake
na wake zao peke yao.
na wake zao peke yao. Ndio maana pale kwenye msikiti mnaona wanaume wanaswali mbele kivyao na wanawake kivyao. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Hii ndio Biblia, huu ndio Uislamu. Sasa wewe ukiwa ni Mkristo unafuata Biblia, ujue kwamba bado hujaelewa Uislamu ni nini. Ukiwa Mkristo ukisoma Biblia vizuri hutabakia kuwa Mkristo. Wallahi thumma wallahi, nawaambieni hauwezi kuwa Mkristo. Nataka watu 13. Wewe kijana, wacha kuogopa ogopa, wewe si mwanaume. Kuwa ngangari, kita njoo hapa. Na wahesabu, nataka watimie 13. Hapa leo hakuna swala mpaka timie 13. Mpaka leo kieleweke hapa.
Kitaeleweka baba.
Mpaka leo kieleweke.
Baba kitaeleweka. Ongeza hiyo kusakia chini ungeweka pande hii.
Haya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Naomba kijana mmoja.
Kijana mmoja.
Tuacheni kuogopa vijana. Njoo. Wewe mwenye t-shirt ya yellow. Njoo hapa.
Kabisa.
Kijana, muangalie anavyotembea cha cha Raha duniani.
Raha duniani baba. Kabisa.
Alafu juu umetuchapia box.
Eh bwana.
Haya, inshallah Mungu atuongoze sote.
Amin.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13.
Huyo wa mwisho angekuja pande hii, huyu yuko chini na
Anjo, wewe uko chini kabisa, uko njoo huku. Ehe. Waislamu, takbir.
Allahu Akbar.
Nataka mtuambie katika dunia nzima wanaofanya swala namna hii ni watu gani kama sio Waislamu? Na kitabu tunachosoma ni kitabu gani?
Biblia baba.
Biblia. Nataka mniambie, ukienda kanisani kuna pasta anayefanya ibada hivi? Yupo?
Thubutu.
Kama yuko mtuambie, isipokuwa kule wataimba na kucheza basi. Alafu kuna ile wanaita katika kanisa wanaita sakramenti. Mnajua sakramenti ni nini? Sakramenti ni mkate mwingine umezungumzwa kwa Ezekieli 4:9, inasemekana ni mkate wenyewe umewekwa juu ya mashonde yatokayo kwa binadamu. Sio mimi, ni maandiko. Mimi kawaida yangu sizungumzi vitu vya ulimi wangu, nazungumza vitu vimeandikwa. Hata siku kija ukiniuliza, hata tukienda kotini sasa nitatoa ushahidi, nitakwambia hii imeandikwa, kwa sababu mimi nazungumza vitu vimeandikwa. Mwalimu, haya tunaanza ibada. Kaeni chini, Biblia itawasimamisha. Mwalimu, kitabu cha Nehemia 8:4.
Baba, Nakitafuta kitabu cha Nehemia
8:4.
Habakuki.